God is good and all the time. Nyasaye ber. That is my mother tongue. Ningependa kuchukua fursa hii kwanza kushukuru the Ambassadors Choir, challenge accepted. Huh? And we were very worried. Tulikuwa tunafikiria mwalimu atuambia bassist hata nyinyi muimbe peke yenu. Huh? And you're doing so nice and we are happy that hii kwaya sasa, hii kanisa tuko na kwaya mingi sasa. Kwa hivyo wenye wanapanga kanisa wapangie ambassadors mahali wakuwe wanaimba mara mingi ili wakuwe na uzoefu and watakuwa members of our choir in future and even tomorrow. Even now kama unaweza imba kwa church choir, tunafanya recruitment na unaweza ona Sister Gloria vile tuliambiwa pale. I am talking at the capacity of the deputy director wa hii choir mwaka huu ambao unaisha. So that was not kitu ilinileta hapa, lakini I was trying to at least to emphasize. Last Sabbath we were not together, hatukuwa pamoja na nyinyi. Tuliweza kukuwa katika our home church kule Migori, Mori SDA Church, and we were celebrating 100 years since hiyo kanisa ilianza. The church started in 1925 and it is 100 years. This is 2025, huh? It is 100 years. And there's a big challenge that I got while I was there, that the speaker alikuwa anatuuliza ni nani ako na uhakika kwamba tukicelebrate another 100 years ya Mori SDA Church, ni nani ako na ile confidence that atakuwa in the next centennial celebration. That was a bitter truth, eh? Sio ni bitter truth kwamba even as we seated here, I'm not very sure kama tutafika another 100 years plus here. It means a simple arithmetics, kama uko na 30 years sahi, utakuwa na how many years? 100 and what? And 30. Nani atafika 130? Ukiangalia. So it was one of the blessings of a lifetime. It's a ceremony that it's only celebrated once in a lifetime. And tulipokuwa tunamaliza, we had the team from the conference led by Pastor Nyakure, who is the current president, and the entire leadership of the conference was there. All the serving pastors wenye bado wako hai between 1925 to date, 1905 to date walikuwa na walitupea salamu, wakatuambia mahali popote ambapo tutakuwa tuna hudumu sabato ya leo tuweze kuleta salamu. Wangapi wamechukua salamu? Thank you so much. In this church, I think this is the second time Mungu ananipea nafasi ya kuongea. It is a health Sabbath, and we want to connect the health Sabbath with the month of kiongozi alituambia HIV and AIDS awareness. Tunataka connect these two, we want to consolidate the entire HIV AIDS Health Sabbath according to the Adventist Church and according to the World Health Organization, so that we bring the sermon and by the end of the day we'll call it a day. According to Kenya World Organization, the WHO of Health, there's a definition of health ambao tumepewa. I had my sermon written in my laptop, and leo nikiamka asubuhi nikitaka kupitia hiyo laptop, Hiyo laptop ikaamua haiwezi charge tena. It is not charging. I don't know why. But tutaendelea. According to World Health Organization, tunaambiwa kwamba health is defined as a state of complete physical, mental, social well-being, and not merely to the absence of diseases, I mean a disease or infirmity. Kwamba mambo ya afya ni ile hali, it is that state where you need to be physically complete. Kwa hivyo lazima hauna shida yoyote physically. Si lazima hivyo, si lazima that you have to be mentally unstable. Si lazima ukue that uko na magonjwa kwa mwili ndio tuseme uko na afya njema. Kwa hivyo our health rotates about the physical, mental, psychological and social well-being is part and parcel of our daily routine as Christians. And the church, Adventist Church, inatuambia kwamba health is holistic, physical, mental, social, spiritual, and seen as a divine gift with the body as God's temple. Kanisa letu la Kiadventista sasa inaongeza mambo ya spiritual, the holistic view. It is an holistic, physical, mental, psychological, we have the spiritual, and then treating our body as the temple of God. Kwa hivyo wakati wote ambao tunaangalia mwili wetu, tunafaa kujua ya kwamba after giving our health all these other requisites, wakati ambao tumepea mwili zetu afya zile zingine zote, we are supposed to give our health a spiritual health what? Health being. Tunafaa kumpa mwili wetu kujua kwamba mwili zetu ni hekalu ya nani? Ya Mungu. We treat our body as the temple of God. And when we are talking about the HIV awareness, that's where the social part of it comes. That's where the social psychological part of it. Ile how do we see people living with what? With HIV and AIDS. I mean, within us. Do we accept them kama watu wengine? Tunawaona aje as a society, as a church? Tunaona aje watu ambao wanaishi na virusi vya nini? Vya ugonjwa vya ukimwi. Sometimes watu wanapata virusi vya ukimwi sio kupenda kwao. Si tunajua hiyo? It is not, si mtu angependa, si watu wote wangependa wakuwe na this what? This virus within them. As a medical practitioner, kama a practitioner of health, there was a time, this is a real story, there was a time I was exposed to HIV and AIDS virus. And I was between ile time, I think I have to, nimekuwa na two occasions while I was doing my third year at the college. And then I had a referral of a mother from a level, I was in level 5, from a level 2 hospital. The patient was referred to a level 5, fully dilated Mary. She was dilated at around 10 centimeter. Alikuwa ako ready kujifungua, kupata mtoto. And there's a process of referral. Fine, you have to accept a patient kabla ufanye nini, ujue kabla uanze kuhandle this patient. But this patient alikuja Kama the baby was crowning, mtoto alikuwa anafanya nini? Anatoka. What was the next thing ungefanya? Ungeacha mtoto wa mtu aanguke kwa floor of the maternity? So we rushed to this patient, tukamsaidia kudeliver. Some of us were not very, we were not having the safety gears, but the report was being given after delivery that this patient is HIV positive, and you have delivered the patient, would you take the entire precautions and what have you and what have you? That was a little negligence maybe on the medical team, but we delivered the patient. I had to take the post-exposure pills, zile dawa, for around 3 cycles. I could not take a chance. So what if mtu hakuniambia huyo patient ako HIV positive, I could be taking the drugs today. Eh? I could be taking the drugs today. A second thing that once happened to me, I was having a patient. May I work at outpatient most of the time. And utapata mgonjwa yule mwingine mwenye hapendi sana, doesn't cooperate. In the process of cannulation, kujaribu kuweka ile sindano, huyu patient akaanza kunisumbua kidogo, then I ended up pricking one of my fingers with the cannula. And then that was the first contact. The mother of the patient akakuja akaniambia, na ujue huyu msichana ako na HIV na amekunywa dawa for a very long time. Na ni kama the viral load was very high. So what do you do? Do you leave yourself to die? You go for the post-exposure medication. So we have even many, many medical practitioners that wako na HIV today, not because walifanya any other thing, but walipata in such ways that they may not even explain. We even have kids being born with HIV and AIDS today. As much as the government imeweka mikakati ili ndio waweze so that they cannot be exposed to HIV, you know all the procedures tunaelezanga pale mkiwa NC, whatever. Some of them end up getting HIV because of the negligence, maybe in the hand of medical practitioner, in the hand of the parents, and or any other person. So I'm not saying HIV just come from our maybe receiving it from maybe a sexual partner or anything. They have many other ways. And therefore, ukipata mtu yeyote ambaye ako na HIV, sio kwamba ni kupenda kwake ako na huo ugonjwa. Wengine, some of the women wameketi vizuri kwa nyumba zao, but the husband brings this, or vice versa. Huh? So these people, we need to treat them just like we treat other people in the society. HIV and AIDS, as we are tukikuwa tunamaliza this week, this month of HIV and AIDS awareness, we will need to know that HIV and AIDS exist. And for your information, statistic inasema ni which county is leading in HIV and AIDS this year? Si Nairobi? Huh? So sisi tuko Nairobi ama tuko wapi? Mnasema mko Kiambu, but most of your activities you do in Nairobi, eh? Activities zenu zote, most of them you do in Nairobi. So we have HIV with us. We need to accept those who, wenye wako na virusi, to accept. Wenye wajapata, we take the necessary precautions so that we don't get this. We don't get this. Now I want to get into my sermon. It is almost time. We read from the book. We read from the book of Matthew chapter number 8. Matthew chapter number 8, verse 1. Wiki kuja tuhubiri pamoja. Ningependa tuende haraka. Huyu si anakula Pasaka? Ha? Si anafunza lesson hapo? So I would want us to go very fast.
I would want us to move very fast today. We are reading from the book of Matthew, verse chapter 8. Matthew chapter 8, verse 1. The Bible says, when he was come down from the mountain, the great multitude followed him. And behold, there came a leper and worshipped him, saying, Lord, if thou wilt, thou canst make me clean. And Jesus put forth his hand and touched him, saying, I will, be thou clean. And immediately his leprosy was cleansed. This is where I want us to talk about today.
Hapa ndio tunataka kuongea siku ya leo.
For the entire sermon, I will only read two verses.
Kwa samoni ya leo ama mahubiri ya siku ya leo, anataka kuhubiri kutoka kwa the two verses.
But I want to talk about this old disease called leprosy.
Anataka kuongea kuhusu huu ugonjwa wa ukoma.
I want to talk about leprosy because
Anataka kuongea kwa sababu
in the earliest ages,
katika miaka ambayo ni ya mwanzo,
leprosy was treated just like we used to treat HIV in early 2000s.
ugonjwa wa ukoma ulikuwa unapelekwa jinsi tunavyopeleka ukimwi siku ya leo.
People who were diagnosed with leprosy,
Wale ambao waliokupatikana katika ukoma
they were set aside and they did live separately from people.
walikuwa wametengwa kando na pia walikuwa naishi kando na watu,
Just as HIV, the earlier age,
jinsi tunavyotenga watu wa ukimwi.
before the medication, the prophylaxis came,
Kabla ya kupewa matibabu,
people with HIV and AIDS, they were treated just like people with leprosy.
watu wa ukimwi walikuwa wanachukuliwa kama watu wa ukoma.
They were treated, they were discriminated.
Walikuwa wametengwa na pia kudharauliwa.
They were set aside.
Walikuwa wamewekwa kando.
They were put in sight, far from people.
Walikuwa wamewekwa kando kutoka kwa watu wa kawaida, wakaweze kuishi kwa wao peke yao.
They could survive on their own. People could not know what they were supposed to eat.
Walikuwa kule waliokuwa wakule
According to them, that was the end of their lives.
kulingana na wao. Hiyo ndio mwisho wa maisha.
There was nothing more after leprosy.
Hakuna zaidi ya ukoma.
There was nothing more after leprosy diagnosis.
Hakuna maisha zaidi ya ukoma.
I want us to read from the book of Leviticus.
Kitabu cha mambo
Leviticus chapter 13.
Leviticus, mambo ya Walawi
13.
13
Wiki utatusomea kwa Kiswahili.
13 mstari wa
Start from 1,
13 mstari wa kwanza unasema, kisha Bwana akanena na Musa na Harun na kuwaambia,
2,
mtu atakapokuwa na kivimbe katika ngozi ya mwili wake au kikoko au kipaku king'aacho, nalo likawa pigo la ukoma katika ngozi ya mwili wake, ndipo atakapotolewa kwa Haruni kuhani au kwa wanawe makuhani mmojawapo.
verse 3.
Na huyo kuhani ataliangalia hilo pigo lililo katika ngozi ya mwili, na kwamba malaika yaliyo katika hilo pigo yamegeuka kuwa meupe, na hilo pigo kuonekana kwake limeingia ndani kuliko ile ngozi ya mwili wake. Ni pigo la ukoma hilo. Na kuhani atamwangalia na kusema kuwa yu mwenye unajisi.
This was the examination of people in this time of Aaron and Moses.
Hii ndio ilikuwa test ya wakati huo wa ukoma Haruni na Musa.
That when someone had a wound,
Wakati mtu alikuwa na kidonda,
it would be brought to Aaron.
alikuwa aende kwa Aaron, aende kwa kuhani,
It would be brought to the priest. And the priest was supposed to examine this patient or this person.
na kuhani akaweza kumwangalia huyu mgonjwa,
Look at the wound,
angalie kidonda,
and see how bad it is.
ama akaweza kuiangalia iko ndani kiasi gani, na atakapomalizia kupimwa
He could make the diagnosis based on the signs that he could see.
ili akaweze kuangalia dalili ambayo ameona,
He had the power,
alikuwa na nguvu ama uwezo kulingana na yale ambayo tajriba ako nayo,
based on the experience, to pronounce somebody unclean.
na akaweze kutoa habari ya kwamba huyu mtu ni mgonjwa ama hayuko msafi.
What did happen then?
Wakati ni nini kilichofanyika hapo?
When you are diagnosed with leprosy, then
Wakati umepatikana na ukoma
the moment the priest could say that you are unclean,
na kuhani amesema kwamba wewe ni najisi,
you are supposed to be thrown out of the church.
ulikuwa utengwe kando na kanisa,
Or you are supposed to leave your hair unkempt.
ulikuwa unaishi peke yako
You are leaving your hair unkempt.
na ulikuwa unaishi upweke.
You are supposed to remove your clothes or you tear them.
Utoe nguo,
You are sure you live there.
viatu zako aje hapo,
You are supposed to start walking.
uanze kutembea.
You are starting your lonely life.
Unaanza maisha ya upweke,
You are supposed, you are remaining on your own.
unapaki ukiwa peke yako.
Such person was supposed to walk away from the family.
Mtu atoke kwa familia yake, utoke kwa kanisa,
He was supposed to walk away from the church. He was to be alone.
ukue peke yako,
He was to be separated from the entire multitude.
utengwe kutoka kwa umati,
He was supposed to walk along the road
utembee peke yako katika barabara,
and make noise everywhere, say, unclean, unclean.
na kila mtu atakuwa anasema mnachizi, mnachizi.
He was supposed to say, I'm unclean.
Alikuwa aseme yeye ni najisi, yeye ni najisi, mimi ni najisi,
I am unclean. Unclean. So that people could hear from distances.
ili watu watakaposikia sauti hiyo kutoka kwa umbali wakaweze kumuondokea kwa kukimbia, ili wasije kukaa pamoja na huyo mtu.
They are supposed to run away so that they could not be in contact with such a person. Dear Christians,
Wakristo wenzangu,
we have been in situations like this before, even in the church today.
tumekuwa katika hali hii hata kabla ya kanisa siku leo,
People have had a lot of challenges in the church.
watu wakiwa na matatizo katika ndani ya kanisa,
Some people have been diagnosed with different kind of diseases in the church.
wengine wameangaliwa na pia wakapatikana na shida, wengine wakawa na akili iliyo na shida, wengine wakakuwa na magonjwa, wengine ni akili ambayo inasumbua.
They could be mental illness. They could be spiritual illness. They could be psychological. But when they come to the church, where they're supposed to get the comfort, they are sent away.
Lakini wanapo kanisani, wakati wanapopata mahali ambapo wanapata faraja, wale wametumwa mbali.
They are sent away. That is not what Jesus wants us to do.
Sio hiyo Yesu Kristo anataka, sio hiyo Yesu Kristo anataka.
That is not what God wants us to do. That when we met somebody with HIV and AIDS today,
Lakini unapopata mtu ambaye ana virusi vya ukimwi, na huyo mtu anafaa ili akaweze kuwa pamoja na sisi, sio hiyo ambayo Mungu anataka kwetu.
that we're supposed to set a corner for them. That is not God wants from us. We are supposed to show these people love.
Tunahitaji kuonyesha upendo,
We are supposed to tell them this is just a disease like another.
tunahitaji kuonyesha concern.
This is what the early church missed.
Hii ndio kanisa ambayo inatakikana, ambayo amekuwa amekosa.
So these people could walk along the road.
Wale watu ambao tunaopata katikati ama kando ya njia ama barabara, wanatembea peke yao,
They could walk along the road. And they were making noise.
walikuwa wanatoa sauti,
They were shouting, unclean and clean.
walikuwa wanatoa sauti wakisema mimi najisi, mimi najisi, ili watu wakaweze kukimbia na kutoroka karibu na wao.
So that people could run away from them. I want to give a story of a friend that I read somewhere
Kuna story ambaye mhubiri atatoa,
about a young family.
ambaye familia changa.
The family of someone that was called John.
Mmoja alikuwa anaitwa John.
John was a gentleman.
John alikuwa kijana mzuri, akakuwa katika kanisani,
He grew in the church. At some point, he could lead the choir.
na hata wakati mwingine angeongoza kwaya,
At some time, he could lead the youth.
hata wakati mwingine aweze kuongoza wanayouth.
Then a time came,
Lakini wakati mmoja ikafika, John akaoa.
John got married.
He married through a wedding,
Akaoa kupitia kwa ndoa
and the wife was called Mary.
na mke wake akaitwa Mary.
So they started the work of marriage together.
Wakaanza kutembea pamoja.
After some times in this marriage,
Wakati mwingine katika ndoa hii
the wife started performing the duties of the house, washing the clothes and etc.
mke angeufanya kazi yake katika nyumbani kwa kuosha vyombo, na hata wakati mwingine
And after some times, when she was washing John's shirt,
wakati alipokuwa anaosha shati ya mume wake
he started seeing a stain on the shirt.
akaanza kuona doa katika shati yake.
The first time he saw the stain and ignored.
Wakati wa kwanza akaona doa na akaapuuza.
The second time he washed the shirt,
Ya pili akaona, akaosha shati,
he saw the stain again.
akaona tena doa, akaenda kwa John,
Then he went to John. He told John, "John, I have been washing your shirt every day.
akauliza mume, John, nimekuwa nikiosha shati yako,
I have been observing a stain on your shirt.
nimekuwa nikiangalia nikaona doa katika shati yako,
What is it? What's happening?"
ni nini ambacho kinaendelea?
John told him, "I have a small wound at my hand, lower limb, upper hand.
John akamwambia, aha,
And it's just a small one.
ilikuwa kidogo, ilikuwa kidonda kidogo,
It's just a small wound. With time it will perish.
wakati mwingine ikaisha.
It will perish with time."
Ilipochukua time na ikaisha.
The next time Mary washed the shirt,
Wakati Mary akaosha shati tena,
she again saw the wound.
pia akapata doa.
This time it was a little bigger.
Hapa ilikuwa kubwa kidogo.
He went back to John again, and he told John, "John, the stain is becoming big.
Akarudi kwa mume wake John, akamuuliza John, hii doa ni kubwa tena,
The stain is larger today.
leo ni kubwa, ni nini ambacho kinaendelea?
What is it?" And John told him, "It will end with time."
John akamwambia itaisha kwa wakati wake.
Dear Christians, in our daily lives,
Wakristo wenzangu, wakati wa kila siku ya Ukristo wetu
we have been into many problems.
tuko na shida mingi.
There are types of sins we've been doing on and off.
Kuna wakati ambao zinakuja na pia zinatoka.
They come at, you start at a small thing.
Zinaanza zikiwa ndogo,
They start as small things.
zinaanza zikiwa ndogo ndogo.
People in the church tell you, "Oh, this one is a sin."
Wakati wa memba wa kanisa anakuambia hii ni dhambi, unamwambia hiyo ni kidogo, hiyo ni kidogo.
And you say, "It's just a small one. It's a small one. I know I'll change."
Kwa wakati wake nitabadilisha, lakini haubadiliki.
But you are not changing. With the time, the sin grows.
Kwa wakati inaendelea kukua kubwa,
The behavior grows.
inaendelea kukua kubwa.
It becomes into an habit.
Sasa inakuwa mazoea,
It starts affecting your personal life.
inaanza kukuharibu wewe katika maisha.
This is what happened to John.
Hii ndio ilifanyika wakati wa John.
John could say it's just a small wound.
John ataisasema ni kidogo tu, haitaisha kwa wakati wake.
It will end with time. Look at your personal life.
Angalia maisha yako, ni nini umekuwa ukifanya?
What have you been doing that you are seeing as a very minute thing?
Unaona na kakitu kadogo,
That's ile unaona ni kidogo sana.
that one what you see small.
What is it that you've been doing
Ni nini umekuwa ukitenda
that you feel it's so small,
ambacho unaona ni kidogo, ambao unataka kupuuza?
that you feel we should ignore? But with the time, it will grow into an habit.
Kwa wakati wake itakuwa mazoea, itakuwa mazoea,
It will grow into an habit. It will destroy our lives.
itaharibu maisha yetu, itaharibu maisha yako ya ndoa, itaharibu maisha yako ya kifamilia,
It will destroy your marriage. It will destroy your family. It will destroy your name in the church, in the society, and all around.
itaharibu jina lako kanisani, itaharibu maisha yako katika jamii na hata wale walio karibu nawe.
What is it that you're doing today that according to you is very small?
Ni nini ambacho unafanya siku leo? Wewe kwako unaona ni kadogo.
Look at it.
Angalia,
John went on and on.
John akaendelea, akiacha, akiendelea.
And Mary told John, "John, because it is growing,
John, kwa sababu inaendelea kukua kubwa,
the size is becoming big,
sasa wakati huu imekuwa kubwa.
let us go to the church.
Yes, tuende kanisani.
Let us go to show the priest the wound.
Wacha tuende katika kuhani John.
Let us go see the priest."
Wacha tuone kuhani.
When they went to the priest,
Wakati walipoenda kwa kuhani,
the priest examined the wound.
kuhani akaangalia kidonda.
All the signs were signs of leprosy.
Alipoona yote akaona ishara ya ukoma.
All the signs were leprosy.
Ishara zote zilikuwa za ukoma.
The family had no option.
Familia haikuwa na jawabu lolote.
The priest told John, John, this is leprosy.
Akaambiwa hii ni ukoma,
From today on forth, you won't be serving in this church again.
kuanzia leo sasa hautakuwa unahudumia kanisa hili.
You won't be in the choir again, John.
Sasa utaimba kwa kwaya tena John.
You won't be a youth leader again
Sasa hautakuwa kwa duty yoyote katika kanisa, kwa sababu utaondoka kanisa.
because you are leaving the church. I am still talking about this.
Na kwa sababu naendelea kuongea na anataka kusema hivi.
What is it that you've been doing
Ni nini hiki ambacho unaendelea kufanya
that will destroy your spiritual life?
ambacho kitaharibu maisha yako ya kiroho, ambacho kitaharibu maisha yako ya ndoa, ambacho kitaharibu familia zetu?
That will destroy your marriage? That will destroy your families? What is it that I am doing
Ni nini ambacho ninafanya mimi?
that if I don't take a lot of consideration about it,
Na kama sitaangalia kwa uangalifu kabisa, itaniharibu mimi.
it will destroy me? So John had to walk out of the church.
Kwa hivyo John ataweza kuondoka kanisani na aache nguo zake nyumbani, na pia akaweza kuondoka
His clothes were torn, the hair unkempt. The hair was unkempt.
na hiyo nywele ama kichwa ilikuwa haina kitu.
He started walking outside and walking outside.
Akaanza kutembea, na akitembea nje kando ya barabara akitoa sauti,
He was making noise and clean and clean.
yeye ni mnajisi, yeye ni najisi.
When people could see John,
Wakati watu wanaona John,
the person who had been singing in the choir,
yule ambaye alikuwa anaimba kwa kwaya,
the person who had been leading the ambassadors and youths, they started running away from him.
yule ambaye alikuwa kiongozi wa ambassadors, wakaanza kukimbia kando na yeye.
Our children could see John on the road.
Kila mtu anapoona John,
Some of them could take stone and stone John.
wengi wanasema tumutupe mawe,
Some of them could stone him because that was the culture of the Hebrews then.
wengine watasamrushia mawe. Wakati huo ilikuwa tabia ya Wahebreu huo wakati.
So John went,
John
he went until he reached the campsite.
akaenda akafika kwa kambu ya wanaukoma.
When he went there,
Wakati alipofika pale akapata watu.
he found people there. Even if you leave church today,
Wakati unapokuja kanisani siku ya leo utapata watu.
you'll receive people outside there. They will not, some of them will be happy because they gained.
Wengine watafurahia kwa sababu
But is the heavens happy about the actions?
wamegain, lakini yale ambayo wamefanya.
Is the heavens happy with you walking out the church?
Wakati ama uko na furaha wakati unapotembea kanisani,
Is the heaven happy about the outcomes?
wakati unapokuja kanisani, wengine unapotoa ama unapokosa ndoa yako,
When you lose your marriage, is the heavens happy about that?
afya ni nzuri
Is heaven, mbingu, mbingu, mbingu inafurahi kweli
ama ni vizuri, mbingu inafurahia wakati unapokosa, inafurahia wakati unapokosa ndoa yako,
wakati umepoteza jina lako katika kanisa la Mungu?
wakati unapopoteza, when you lose your name in the church,
Is the heavens happy about that?
mbingu inafurahia.
When the choir has lost a member, is the heavens happy about that?
Wakati kwaya imepoteza mwanakwaya, mbingu inafurahia.
That is the question of today.
Hiyo ndio swali la siku ya leo.
Sir John went there.
John akaenda akaungana na wana ukoma.
He joined the lepers. Some of them had been there for a very long time.
Wengine wamekaa kwa muda mrefu,
They could welcome John, wakamwambia ingia.
wangemkaribisha John, wanamwambia karibu, karibu.
John, karibu. And they could tell John, John,
Wanamwambia John, sisi tumekuwa hapa,
with us we've been here. We've been here for quite some time.
tumekaa hapa kwa muda mrefu, tumeona watu wakikuja,
We have seen people come. But the most important information we want to give you,
lakini la muhimu hapa ujue, wakati umekuja hapa hakuna kurudi, ni kifo.
that if you come here, there is no going back. It is only death. So John was there
John akakuwa hapo akangojea kifo chake,
waiting for his death. But I love Mary. I love Mary, the wife.
lakini anapenda Mary.
Mary kept on praying for John.
Mary ambaye ni bibi ya John.
Aliendelea kumwombea. He kept on praying for her.
He continued praying for John.
He prayed for John.
Akaendelea kuombea John.
I could take for him food at a distance.
Ataisapeleka chakula akampea kwa umbali.
Now, then she could shout, John,
Akaisa ita John,
I brought you some food here.
nimeleta chakula hapa.
So John could go and take the food.
John ataisaenda achukue chakula.
The lepers were very many.
Hao watu walikuwa wengi.
They could fight for the small food that John was brought for.
Wataweza share ama wataweza shiriki katika chakula kidogo ambacho kimekuja.
But John kept on telling Mary.
Lakini John anaendelea kuambia Mary.
Mary told John every time he could come, she could.
Mary akaendelea kuambia John kila wakati anapokuja, anajua siku moja, anajua siku moja utatoka hapa.
I know one day, I know one day you will come out from here. Dear people of God,
Watu wa Mungu,
wherever you are,
mahali ambapo upo, haijalishi ni hali gani,
regardless of the situation, whether you are sick,
wewe ni mgonjwa, katika mawazo yako unasumbuliwa ama kiroho,
whether it is psychological, whether it is spiritual, we have God in heaven.
tuko na Mungu aliye mbinguni.
We have God in heaven
Tuko na Mungu aliye mbinguni
who will take us out from there.
ambaye atatuondoa kutoka kwa hali.
That is the message that Mary gave John.
Hiyo ndio ujumbe ambalo Mary alipatia John.
However much you are there,
Hata ikuwe ni wakati gani uko pale,
I know one day you will come out from there.
najua siku moja utatoka pale.
Dear people of God,
Watu wa Mungu,
you know how the year has been with you.
unajua vile mwaka umekuwa kwako.
It is by God's grace that we are here today.
Ni kwa neema ya Mungu tuko hapa siku leo.
It is by God's grace that you seated here.
Ni kwa neema ya Mungu tuko hapa siku ya leo.
Ask yourself how many times you've been involved in an accident.
Umekuwa katika hali nyingi, hata ikiwa katika ajali, lakini Mungu amekuwa mwaminifu.
But God has been faithful. That the same God
Huyo ni Mungu yule yule, ni yeye ndiye atakayetuchukua
that will take us out of the problems and the issues that we have today.
kututoa kutoka kwa shida ambayo tumekuwa nazo hata wakati huu.
This year,
Huu mwaka
we had gone to help a friend in a burial at Siaya.
ameenda na rafiki yake kuzika mwenzake pale Siaya.
My classmate in the college.
Alikuwa ni mwenzake katika klasi pale college.
And so we went mpaka Bondo.
Wakaenda mpaka Bondo,
So we buried, tukazika.
wakazika.
Then we were coming back to Nairobi.
Wakati walipokuwa wakirudi Nairobi,
We came.
wakakuja.
After tumepita Kisumu tukikuja, after passing,
Baada ya kupita Kisumu,
our driver started sleeping.
driver akaanza kusinzia.
He started sleeping.
Akaanza kusinzia.
Fine. Personally, I know how to drive, but I'm not good in driving in highways and the rest.
Anajua kudrive lakini hajui kingine.
So I was not comfortable with driving.
Hakuwa ameelewa sana drive.
The best I could do
Chenye angefanya
ni kumwamsha.
ni kumwamsha, is to wake up the driver.
Stop, stop, stop sleeping.
Anamwambia acha kulala.
Stop sleeping, stop sleeping.
Acha kulala.
We could come at, then you could wake up and sometimes,
Ataweza amka wakati mwingine
and then it drives for some distance,
na anaendesha kwa umbali kiasi,
and then he starts sleeping again.
na pia anarudi katika ile hali ya kusinzia.
So I told him, I think it is important we park somewhere.
Nikamwambia ni vizuri tukaweze tuegeze gari mahali ulale, ili tukaweze kuanza safari tena.
We sleep, then we start this journey again tomorrow. So, for the first time he listened to me.
Wakati wa kwanza akamsikiza,
Of course, I'm his boss, so he's supposed to.
kwa sababu ni mkubwa wake, kwa hivyo angetii.
We came for some times. We parked for some times.
Wakaegeza gari na pia akangoja kwa muda.
Then after some time, he told me, now I feel better.
Sasa akasema niko sawa, tutaisaenda.
We can now go. Then we drove for around another 1 hour this way.
Pia wakaanza tena mwendo wa saa moja, tena akaanza kusinzia.
He started sleeping again. He started sleeping again. So,
Akaanza kusinzia.
the next thing we could see was right in front of a trailer.
Kitu chenye angefanya, alikuwa karibu mbele na gari kubwa,
The trailer was coming in opposite direction.
na ilikuwa inaenda kinyume cha ingine, na hii inaiangalia.
Na sisi tunakuja Kisumu. It was less than 50 meters.
Ilikuwa soto, yani haikuwa umbali.
He was sleeping. Huwezi muamsha mara moja, hebu amka.
Huwezi muamsha, you cannot wake up instant.
We were seeing the trailer. Sisi wote all of us, we were awake.
Na walikuwa wameona gari kubwa, wote walikuwa wameamuka.
Because if I tell him, amka,
Na kama if we could tell him that wake up, then he was to be confused.
maybe angekanyaga mafuta zaidi, tuingie kwa trailer.
Then he could hit the trailer.
So I don't know what happened.
Ajui chenye kilifanyika, ni Mungu.
It was God. I don't know. He woke up.
Akaamka,
Then mara moja, he's a fast driver.
and then he passed, then akapita kwa trailer.
He's a fast driver.
Hiyo ni ilikuwa ya kwanza drive.
Nikamwambia, let's sleep.
Akamwambia usilale.
Let us sleep. This is not a must. Tutafika Nairobi tomorrow. Then he came again.
Then akakuja,
Then he told me, let us reach Nakuru.
wacha tufike Nakuru, then tukaweze kulala.
Then we sleep there. Like 20 minutes to Nakuru.
Wakati ilipopakia dakika 20 kufika Nakuru,
There's somewhere between Nakuru where there are a lot of accidents.
kuna kwa mahali ambapo kuna ajali mingi.
I've forgotten the name. He slept there.
Akalala.
He slept there.
Akalala.
The next thing tulisikia,
Kenye kingetokea baadaye ni kugonga basi,
we had knocked a bus. We had knocked a bus. The bus, I don't know what happened in front. The bus had an emergency brake.
na basi likasimama hapo, and then they entered inside.
Alafu tukaingia ndani. That's where I saw the hand of God.
Then hapo ndiye aliona mkono wa Mungu,
Because the story of that place is not very good.
kwa sababu hiyo historia sio nzuri.
There are accidents there every day.
Kuna ajali kila wakati hapo.
As much as we had an accident there,
Wakati ajali imetokea,
none of us got injured.
hakuna ambaye aliye jeruhiwa.
The car could not come back to Nairobi. So it was well deformed.
Sasa ya ikatengenezwa, ilikuwa sawa,
It was deformed. It was deformed.
ilikuwa imeharibiwa.
So we could not come with it.
Sasa hawangekuja nayo,
But we came, all of us.
na wakakuja wote.
None of us was injured.
Hakuna ambaye alikuwa amejeruhiwa, hakuna mwenye alienda hospitali.
No one went to the hospital. So we saw the hand of God.
Kwa hivyo waliona mkono wa Mungu.
What have you passed through this year?
Bwana asifiwe. Chenye umepitia wakati huu wa mwaka huu, chenye umepitia mwaka huu,
What have you passed through this year that it is important that you serve God?
ni vizuri tukaweze kuhudumia Mungu.
John is irregardless of the situation.
John hata haijalishi hali yake,
When Mary told him
wakati Mary akalimwambia
that there is somebody
ya kwamba kunaye ambaye ninamjua ataweza kuponya,
that I know can heal you, John kept the faith.
John akashika imani.
That's the same person I want to tell you today.
Huyo ndio yule yule ambaye mhubiri anataka kutuambia siku ya leo.
As we are having the health Sabbath today,
Vile tunaendelea kuhudumu siku ya Sabato, siku ya leo
we have Tabibu Mkuu,
tuko the best healer, the great, tuko na tabibu mkuu ambaye ni Yesu Kristo.
the great physician, is Jesus Christ. He has journeyed with us through January.
Amekuwa na sisi kutoka mwanzo wa mwaka, amepita na sisi mwezi wa pili.
He has journeyed with us February. You know,
Jua,
nyinyi hamfanyi hospitali.
you're not working in a hospital.
Me, I work there with a few people.
Yeye anafanya pale na watu wachache, na anaona wagonjwa
And we see people sick there. One of the experience I had in my training,
ambacho amepitia katika mafunzo yake.
though this time I was in a female medical ward.
Hii hapa alikuwa katika dunia ya matibabu.
Female medical ward.
Alikuwa katika
Ile ward ya wamama.
wadi ya wamama,
Hapo, the people we have there
watu ambao wako na wao pale,
ni wale wako na chronic illnesses.
wale wako na ugonjwa ambao umekomaa,
Na most of them are they are 50, 60, 70, 80.
wako na miaka 50 na kuendelea.
Though this night I was in that ward,
Na wakati alipokuwa katika hii ward,
I managed to pack 10 people.
aliweza kuweka watu 10.
I managed to pack 10.
Aliweza kuegeza watu 10
So nyinyi hamjui. Unajua kupack ni kufanya nini?
waliofanya nini?
Wale wamekufa au wakikufa lazima wafanyiwe the last office.
Waliokufa wafanyiwe pact ili wakaweze kupelekwa katika chumba cha maiti.
With us we believe we have to give you last office.
Hii ilikuwa ofisi ya mwisho,
Lazima ikuwe mzuri.
na lazima ikuwe, it must be very clean and okay.
Lazima your eyes has to be closed very well.
Lazima macho yako yakaweze kufungwa vizuri And you must be cleaned well.
Lazima upanguzwe vizuri. Tunawatoa all the clothes and any other thing ndio waende mochari.
Wanatolewa nguo zote na wakaweza kupakiwa vizuri.
There's a night I managed to pack 10 people.
Kuna siku
How do you think your night ilikuwa?
tengeneza watu 10.
How was that night on my side?
Kulingana na wewe na yeye, alilala aje hiyo siku?
How do you think how bad that night was?
Hiyo situation ilikuwaje kwake?
But I have hope
Lakini alikuwa na tumaini.
because in the same hospital,
Kwa hiyo hospitali hiyo,
there was a day I managed to do 12 deliveries.
kuna siku alifanya kuzalisha watu wanawake 12.
So the ratio is a bit higher.
Kwa hivyo yake yenye aliokoa ni kubwa kuliko yenye alipeleka hapa.
I am trying to say,
Ndio anasema
living is not by choice.
kuishi sio kwa kuchagua,
It is the hands of God.
ni mkono wa Mungu, ni neema ya Mungu.
It is God's mercy. People are born every day.
Watu
People die every day.
wanakufa kila wakati.
You could have died last month.
Kuna wenye wamekufa mwezi uliopita, and they walikufa, they died on accident.
Mimi tungekufa kwa ajali. Ile load, ile trailer ingetuua.
That trailer killed us.
I've always thought of that every day.
Na anaendelea kufikiria mpaka wakati huu.
And because of God,
Na kwa sababu ya mkono wa Mungu,
the spiritual part of it,
sehemu ya kiroho, kwa hiyo
Mungu alituwezesha kufika leo.
God has sustained them up to now.
So Mary went to John
Mary akaenda kwa John
and he told John, John, today in the evening,
na akaambia John, leo jioni
I am bringing for you the Last Supper.
ninakuletea chakula ya mwisho
You will not be here again because I know somebody somewhere
na hutakuwa hapa tena, kwa sababu ninajua mtu mahali atakaye kuponya kutoka kwa ugonjwa wa ukoma.
who will heal you from this leprosy. I know somebody somewhere
Najua mtu mahali
will heal you from leprosy.
atakuponya kutoka kwa huu ugonjwa wa ukoma.
So he brought the food.
Akaleta chakula na John akakula,
John ate. And he told him, after eating, John,
na akamwambia baada ya kukula, John akamwambia, Mary akamwambia John, anza kupanda mlima, nataka utembee, nataka utembee,
start climbing the mountain. I want you to walk. I want you to walk. Because tomorrow in the morning,
kwa sababu asubuhi kesho kuna mtu
there is somebody will be passing down there.
atapita hapo,
He'll be able to heal your leprosy.
ako na uwezo wa kukuponya leprosy.
When fellow lepers heard of that,
Na wakati alipofika pale,
when the fellow lepers heard of that,
wakati wenzake walisikia hiyo,
he told John, John,
wakamwambia John,
John, we've been here for a lot of time.
John, tumekuwa hapa kwa muda mrefu, hatujawahi ona mtu mmoja akiponya.
We have never seen anybody healed. There's no need of starting your journey.
Kwa hivyo hakuna haja ya kuanza safari.
Stay here, let us die together.
Kana sisi hapa, wacha tukufe pamoja.
Let us die together.
Wacha tufe pamoja hapa.
Dear people of God,
Watu wa Mungu,
when we have made decision of coming back to Christ,
wakati tumeamua na kufanya uamuzi wa kuja wa Kristo, hiyo ndio wakati tuko na maisha magumu.
that is when we have the challenges. That is when your friends will tell you,
Hapo ndio wakati watu wenzako watakwambia hakuna kitu kizuri kanisa, kukaa na sisi hapa
it is not better in the church. Stay with us here. It is not better outside, inside there.
sio nzuri ya pale nje, wacha tuungane pamoja,
Let us drink together. It is not better outside there.
si kuweka vizuri pale nje.
Don't waste your time going back there.
Usiharibu wakati wako kwenda pale.
But I like what John said.
Hiyo ndio John aliambiwa.
He said, I will go.
Lakini John akasema mimi nitaenda.
I'll go and meet that person.
Nitaenda ili nikutane na huyo mtu.
So John started walking.
John akaanza safari.
It was at night.
Ilikuwa usiku.
I could walk.
Hata asatembea.
He was very tired.
Alikuwa amechoka.
He has been ailing for some times.
Alikuwa amekuwa mgonjwa kwa muda.
I was tired.
Alikuwa amechoka.
Climbing the mountain was not very easy.
Kupanda mlima sio kitu rahisi.
They were in a desert.
Alikuwa katika jangwa.
There are thorns there.
Kuna miiba pale.
There are snakes.
Kuna nyoka.
There are stones everywhere.
Kuna mawe kila mahali.
John could start walking.
Na John ataendelea kutembea.
He could walk after some distance.
Ataweza tembea katika mwendo wa muda kidogo, na pia akaweza lala mahali.
Could see a snake somewhere. He could see a snake somewhere.
Ataweza nyoka mahali.
He was making some steps backward.
Na ataweza tembea tena kinyume na akaendelea mbele.
And a soldier on. He could hear the sounds of animals, the wild animals making noise, the hyena and all those.
Ataweza sikia sauti ya wanyama, na wale wanyama wa mwitu wanapiga sauti na pia wanaendelea.
But John could walk.
John ataweza endelea.
Dear friends of God, wakati ambao umeamua kutembea na Mungu,
Watu wa Mungu, when you have decided to walk with God,
when you have decided to make a U-turn,
wakati umeanza kupendua ili ukaweze kwenda mbele ya Mungu, kutakuwa na majaribu
please go on. There are going to be challenges. There are going to be setbacks.
na kutakuwa na mambo mengi yatakufuruta nyuma, kutakuwa na magonjwa,
There are going to be illnesses. There are going to be a lot of challenges there.
kutakuwa na majaribu mengi, lakini endelea, kwa sababu Mungu ambaye tunayehudumu atakuangusha, atakuangusha.
But soldier on. Because the Lord we serve will never let you. He will never let you down. So John walked.
John akaendelea na safari.
He walked. He is a leper.
Yeye ako na ugonjwa, ako na vidonda, ni mgonjwa, ako na njaa, kiu, lakini ataendelea, ataendelea na safari.
He is wounded. He is sick. He is thirsty. But he could walk. He could walk. John walked.
John akaendelea na safari, John akaendelea na safari, John akaendelea na safari.
John walked. John walked. At sometimes he could remember the old songs.
Lakini ataweza kumbuka nyimbo za kitambo,
I could say all the way, God, Lord, God leads me.
mahali ambapo Mungu ameniongoza
There's nothing I fear
na hakuna kitu ambacho ninaogopa,
because the Lord is with me.
kwa sababu Mungu yupo pamoja nami.
So John went, dear brethren.
John akaendelea, wapendwa.
And it was this morning,
Ilipofika karibu hapo
very early in the morning,
asubuhi na mapema,
John reached the slopes of the mountain.
John akakuwa chini ya mlima.
It was at the slope of the mountain.
Alikuwa karibu na jini kumaliza mlima hapo asubuhi.
And this morning, I want to read from the book of Matthew verse 8, chapter 8, chapter 8.
Matthew chapter 8, twende Mathayo 8.
Chapter 8, verse 1.
Mathayo 8 mstari wake wa kwanza.
After John had walked the entire night,
Baada ya John kutembea usiku wote akiwa amechoka,
very, very tired, John found hope.
John akapata tumaini.
And let me read at verse, somebody can read for me the English version. 8, 8, 1, 8, 1.
Mwenye ako na Kiingereza ile kweza. John chapter 8 verse 1.
Matthew 8, verse 1.
Matthew chapter 8 verse 1, the Bible says, when he was come down from the mountain,
The Bible says, when he was come down from the mountain,
great multitude followed him.
a great multitude followed him. Verse 2.
Verse 2 says, and behold, there came a laborer
And behold, there came a leper,
and worshipped him, saying, Lord, if thou wilt, you can make me clean.
worshipped him, saying, Lord, if thou wilt, you can make me clean. Bwana asifiwe.
Amen.
John walked through the night.
John alitembea usiku wote.
In the morning at dawn,
Hapo asubuhi
very early in the morning, Jesus was passing across the same road.
alfajiri na mapema, Yesu alikuwa anapita katika barabara hiyo.
Jesus was passing across the road.
Yesu alikuwa anatembea katika hiyo barabara.
And John slowly went to him and said,
Na John akaenda polepole akisema,
and behold, the leper came.
na yule wa ukoma akakuja na akamwabudu Mungu akisema,
He worshipped God, saying, Lord, if thou wilt,
Mungu Yesu. Wacha nisome kwa Kiswahili. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa.
if thou wilt,
Kama ni mapenzi yako
you can make me clean.
utaweza niponya.
This is the same Christ I'm bringing today.
Huyu ndio Kristo ambaye anakuja naye siku ya leo.
The Christ that met John.
Yesu ambaye aliye
Friends, you are not far from your Savior.
ponya John. Hatuko mbali na mkombozi wetu.
It is upon you to call unto him
Ni wewe ukaweze kumuita
and tell him, please, Lord,
na ukaweze kutoa sauti
if you can, if you may, please,
kama unaweza kwa mapenzi yako,
heal me once again.
niponye tena.
It is upon you, dear brethren,
Ni wewe peke yako, ni uamuzi wako.
that you have the responsibility to talk to your God.
Uko na uamuzi wako peke yako.
Whatever the challenge,
Yale ambayo unaopitia, itaweza kuwa kifedha,
be it financial, God will be the answer.
Mungu atakuwa na wewe.
If it is a spiritual illness,
Hata ikuwe ni Ugonjwa wa kiroho.
We have people suffering from spiritual illness in the church.
Tuko na watu ambao wako kanisani wanalia kutoka kwa ugonjwa wa kiroho.
We have those who are not coming to church. We have those who are not coming to church because of the elder.
Kuna wenye hawakuji kwa sababu ya wazee.
That is spiritual illness.
Hiyo ndio inaitwa ugonjwa wa kiroho.
We have those who are not coming to the church because next year they are not leaders.
Kwa sababu kuna wengine hawakuji kwa sababu mwaka ujao sio viongozi.
That is spiritual illness.
Hiyo inaitwa ugonjwa wa kiroho.
We have people walking out of the choir
Kuna wengine wanatoka kwa uimbaji wa kwaya
kwa sababu next year Elkanah is not the director.
kwa sababu Elikana hayuko director wa kwaya.
That is spiritual illness.
Hiyo ni ugonjwa wa kiroho.
Go talk to your God.
Enda ukaweze kuongea na Mungu wako
Meet him at your point of need.
ili akaweze kukutana na mahali ambapo unahitaji.
Verse 3 says,
Tuendelee na Mathayo 8 mstari wa 3.
And Jesus put forth his hands and touched him,
Yesu akanyosha mkono akamguza akisema, nataka takasika.
saying, I will, be thou clean.
Na mara ukoma wake ukatakasika.
Immediately, his leprosy was cleansed.
Aha. Hapo hapo akaponywa.
We have today
Tuko siku ya leo. Tuko siku ya leo
this special Sabbath of health.
na siku hii ya Sabato ya afya,
We want you to be treated spiritually.
tunataka kuponywa kiroho.
We want you to be treated physically.
Tunataka kuponywa kimwili.
We want you to be treated psychologically.
Tunataka kiponywa mawazo.
We have people in the church that who cannot sit next to someone.
Tuko watu kanisani hawawezi keti karibu na mwenzake.
We need to be treated spiritually.
Tunataka kuponywa kiroho.
We have people in this church today
Tuko na watu kanisani siku ya leo hawawezi salimiana.
who cannot even shake hands. That is spiritual illness.
Hiyo ni ugonjwa wa kiroho.
But the only person who can take this spiritual illness
Lakini mtu ambaye atakayechukua ugonjwa wako wa kiroho, Yesu peke yake.
is Jesus Christ. Is Jesus Christ.
Yesu peke yake.
That is the person I want to sell for you today.
Huyu ndio mtu ambaye anataka kusema na wewe siku ya leo.
That when we're walking out of this hall today,
Tumekuwa tukitembea nje na yeye siku ya leo, tukaweze kuponywa kiroho.
let us be cleansed spiritually. Let us know
Wacha tujue
that people living with HIV and AIDS
watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi ni watu kama sisi.
are just people like us. They're people like us.
Ni watu kama sisi.
Let us know that people having different challenges,
Wacha tujue watu ambao wako na matatizo mbalimbali
they're people like us.
ni watu kama sisi.
I want to tell you, we have people that have financial issues here.
Nataka niwaambie, wako na watu ambao wako na shida ya kifedha ni watu kama sisi.
They're people like us. Ebu piga, ebu a flashback.
Just fikiria hapo nyuma.
A flashback, just yourself.
Fikirie hapo nyuma.
Check
Angalia, chinukuu wewe mwenyewe.
at your subconscious mind.
Katika nia yako
Where did you come from?
umetoka wapi?
Wewe, I know there's someone who is driving today.
Kuna mtu ambaye anaendesha siku ya leo gari.
You is driving today. There are people.
Anaendesha gari.
Ebu, look at where you started from.
Ulianza wapi?
Look at where you started from.
Ulianzia wapi maisha yako?
It is the hand of God.
Ni mkono wa Mungu.
There are people that did not have work by the beginning of the year.
Kuna watu ambao hawana kazi lakini wana maliza.
It is the hand of God.
Ni mkono wa Bwana.
As I complete my sermon today,
Vile namaliza mahubiri yangu ya siku ya leo,
I know we've suffered much this year,
tumeteseka kwa mwaka huu wote.
but we want to end with Christ.
Tunataka turudie Kristo.
We want to end with Christ.
Tunataka kumaliza na Kristo.
Kwamba if you know yourself very well,
Ya kwamba ikiwa unajijua we mwenyewe
but you need spiritual redemption.
na unataka kufanya ukombozi wa kiroho, unataka kufanyiwa ukombozi wa kiroho.
Spiritual redemption. We know God can heal the physical treatment, illness and the rest.
Tunajua Yesu ataweza ponya ugonjwa wa kimwili na mengine,
Lakini you have to pass maybe through a doctor.
lakini lazima upitie kwa daktari.
You have to maybe to come and let's talk, and I will charge you for that.
Na lazima ukuje muongee na daktari, lakini lazima
Sure, some of you have come to my place,
wengine wamekuja kwake
and I don't treat you for free.
na hawezi ponya bure.
I don't give medications for free.
Atoange matibabu pule,
I have paid, I know.
lazima ahalipishe.
Some of you have gone to Aga Khan.
Wengine wameenda hospitali ya Aga Khan, wengine
and other hospitals around here. There we give
mahabara ambazo ziko karibu na sisi, wengine ili wakaweze kuponywa ugonjwa wa kimwili.
physical treatment. But we have the spiritual redemption.
Lakini tuko na ugonjwa wa kiroho, hakuna ambaye atakaye kupatia fedha.
Nobody's going to charge you for that. You are not going to pay for that.
Huwezi lipa hiyo.
It is you.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe ufanye uamuzi, ni wewe
It is you to make a choice. It is you to tell God where you need Him.
ushukuru Mungu ama uelezee Mungu mahali ambapo unataka kuponywa.
To tell God where you need Him. To tell God if the spiritual part of your families.
Ni wapi ambao ugonjwa wako kiroho uko katika kwa familia yako.
We will sing the song number 111, Nyimbo za Kristo,
Tunaimba wimbo nyimbo za Kristo
namba 111.
namba 111,
As we reflect,
tukiendelea kutafakari.
as we reflect our life
Tukiendelea kutafakari kuhusu maisha yetu,
about our spiritual healing,
sana sana ugonjwa wa kiroho wetu.
I would not want
Hangetaka
that we are leaving this church today,
tunaishi hivyo siku ya leo.
we leave the whole of the church,
Tunaishi,
tunatoka hapa
we are living in the church
kama bado tuko na mambo ya spiritual sickness.
if we have the spiritual sickness katika maisha yetu.
Tuweze kusimama sisi sote tukiimba the song.
Let's raise up all.
Tabibu mkuu huyu. Tuimbe pamoja. Tabibu mkuu huyu, Yesu mwenye huruma, atuleta faraja, Yesu Mwokozi wetu. Imba,
Imbeni malaika sifa za Bwana wetu, jina la pekee kwetu ni la Yesu Bwana. Mwana kondoo msifuni, msifuni Mwokozi, hatia zote na dhambi uziondoa Yesu. Imbeni malaika sifa za Bwana wetu, jina la pekee kwetu ni la Yesu Bwana. Hakuna jina jingine linalofaa sifa au kutufurahisha isipokuwa lake. Imbeni malaika sifa za Bwana wetu, jina la pekee kwetu ni la Yesu Naye atakapokuja na utukufu wake, tutafurahi milele kukaa kwake Bwana. Imbeni malaika sifa za Bwana wetu, jina la pekee kwetu ni la Yesu Bwana.
Brethren,
Wapendwa,
it is an afternoon already.
ni wakati wa mchana.
I would want to make a simple call.
Anataka kutuelezea sisi,
I want to make a simple call to everyone. A simple call.
anataka kutoa wito kwa kila mmoja, wito kwa kila mmoja.
Just a simple call. Is there anyone saying today
Ni kuna mmoja hapa atasema
there is no any other name
hakuna jina lingine,
that we are supposed to praise
hakuna jina lingine ambalo tutakalotoa sifa
isipokuwa
other than,
but except Jesus Christ's name?
lakini jina la Yesu Kristo.
Is there somebody within the congregation
Nani atakayesema hiyo kwa mkutano?
that through this year has been having physical challenges, the physical illness?
Unajua mwaka huu wote umekuwa na ugonjwa wa matatizo ya kimwili, matatizo ya kimwili.
The physical illness. God has the power to heal such kind of illness
Mungu ako na nguvu ya kuponya ugonjwa kama huu, kwa sababu aliponya mtu wa ukoma.
because he physically healed a leper. It's not a must you are the sick person.
Si lazima wewe ndio mgonjwa.
You can stand for your son.
Utaweza simama kwa niaba ya mtoto wako, utaweza simama kwa binti yako,
You can come for your daughter. You can come for your mom, your siblings.
utaweza simama kwa mama yako, kwa jamii yako.
Your faith
Imani yako, imani yako
can bring mountain
itaweza leta milima chini ama ingusha milima katika maisha yako.
to your entire lineage. Tukirudia number 3,
When we repeat in number 3,
utakuja. So you will come.
naye atakapokuja, wakati atakapokuja, tunapoendelea kupiga hatua mbele,
And then nitaomba elder awaombee hawa watu.
I request the elder to pray for you.
Those who have any kind of illness,
Usimamie mwenzako, ni wewe si wewe, lakini usimamie mwenzako. Piga hatua hapa mbele katika ugonjwa wa kiroho,
spiritual, physical,
ugonjwa wa kimwili, ugonjwa wa msongo na hata hizo zote anahitaji.
psychological, mental, and if you have anything else
Na kama uko na chochote,
yenye ungependa uambie Christ today,
you can request God today.
you can come forward wakati elder atakuwa anaomba,
Utaweza kuja mbele, tupige hatua mbele.
hata yeye wewe uweze kuombewa.
Just make a step.
Tunaimba number 3.
Just make a step as we sing number 3.
Hakuna jina tuimbe.
3 sing.
Hakuna jina jingine linalofaa sifa.
Uko na mgonjwa, uko na ugonjwa, piga hatua mbele.
Softly, softly.
Just make a step forward.
Number 4.
Simamia mwenzako, wewe ni mgonjwa ama mwenzako.
Hatua mbele.
Utukufu wake tutafurahi milele kukaa kwake Bwana. Malaika sifa za Bwana wetu, jina la pekee kwetu ni la Yesu Bwana.
Ningeomba Pastor Gadhurima karibia hapa tafadhali. Nitaomba naye pastor ataweza kutufungia. Hebu na tuombe. Mtukufu, mtukufu uliye juu mbinguni, twaja mbele zako. Hakuna anayestahili katika macho yako. Tumetoka tukiwa tunawakilisha, wengine ni sisi. Mungu Baba, tunakuuliza unyoshe mikono yetu na kila mtu usikize ombi lake na hitaji lake. Hata sisi ambao hatukutokea, tunajua kila mtu ako na hitaji. Ni vile tu hatuwezi toshea hapa mbele sisi wote, lakini Mungu unatujua kila mtu. Tutimizie mahitaji yetu yote, kwa sababu hatuwezi taja moja kwa moja. Mungu Baba, tukubalie katika kitabu chako cha uzima, na ugonjwa wetu ambao uko ndani yetu, ambao uko kama ukoma, tunakuuliza Mungu Baba utuponye na tuweze kukubalika katika ufalme wako. Nasema Mungu Baba, tukubalie na utukumbuke. Naomba na hayo katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Pamoja nayo Baba wetu na Mungu wetu uishie pahali palipotukuka mno, tunakuja miguuni pako mchana huu tukiwa na mizigo mizito moyoni mwetu. Wewe ndio uliosema, njooni kwangu wenye kusumbuka na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitaweza kuwapumzisha. Mungu, hatuna mwingine ambaye tunaotakiwa kwenda kwake, ambaye anaweza kutubebea mizigo yetu mizito. Tumesimama hapa mbele zako Mungu wetu, kiomba uweze kutunasua kutokana kwa shinda tulizo nazo. Mungu wetu, unajua kila mmoja ambaye amesimama hapa shinda aliyo nayo. Tunaomba Yesu uweze kuitatua. Tunaomba pia wale wamesimama kwa ajili ya wengine ambao hawajihisi vizuri miili zao pahali walipo. Mungu hebu uweze kuwatembelea mahali walipo, na ndio waweze kupona na jina lako liweze kutukuzwa. Wewe ndio uliosema hakuna ambaye aliyokuja kwako ukaweza kumfukuza. Na Baba, hapa tumesimama kwa njia ya imani ya kwamba utaweza kusikia maombi yetu na kuweza kutusaidia. Yeremia anauliza, je, kuna kitu kigumu mbele zako? Mungu, hakuna jambo ambalo ni ngumu, hakuna jambo ambalo limewahi kukushinda. Wewe ulifufua, hata ukafufua wale ambao wamekufa. Wewe umefanya mambo ya ajabu. Wewe ni muumbaji wa mbingu na nchi na vyote viliomo. Na tunashukuru Mungu wetu kwa maana tuna tabibu, tuna daktari aliye mkuu kuliko wote. Na kwa hivyo tunakuja kwako tukiomba Yesu, saidia wana wako Hebu uweze kutuhurumia, na zaidi unapotuponya ugonjwa wa kimwili, tunaomba pia uweze kutuponya na ugonjwa wa kiroho. Tukamilishe zote, tusaidie zote, na tukumbuke kwa ajili ya ufalme wako. Tunaomba kwa imani tukijua umesikia maombi yetu na umetujibu kupitia kwa jina la takatifu la Yesu aliye mwombezi wetu, naomba na kuamini. Amen.
Hamjambo tena. Mchukue muda ulio mfupi sana kwenda lunch, tutaanza mapema. Tunapimana, nilisema HIV, blood pressure na sukari. Halafu tutafundishwa hiyo masaa ya saa 8 mambo ya ukimwi. Kama uko na maswali, kama uko na mtu umesikia amechanganyikiwa na hayo maswali na kujua, unaweza sikiliza, uulize na uweze kumsaidia. Karibuni saa 8.
Tunapotoka tuweze kuimba 134 Tafuta Daima. Pia wanakwaya wote naomba muweze kukaribia kwenye viti vyenu for like 5 minutes, then we depart.